Mambo vipi?
Uchebe, mambo vipi?
Mimi niko njema kama unavyoniona, asubuhi tulivu.
Uko vizuri kabisa.
Kabisa. Sina wasiwasi. Kama unavyoniona nimeshaanza mapambano, naendelea na mapambano na hatimaye sasa hivi timu ziko likizo. Tukirudi international break kwa sababu ya kupisha majukumu ya timu ya taifa, lakini Tanzania hatuna timu ya taifa.
International break.
Kama kocha ndio huyo huyo tunaazimiana, hamna national team hapa.
Uchebe bwana, wakati nyinyi mmepata maumivu kutokea kule Mbeya dhidi ya Mbeya City, wekundu wa Msimbazi wamepata ushindi, lakini mashabiki wao wanaanza kujihakikishia ubingwa wa msimu 25-26.
Wa timu gani?
Simba Sports Club. Kwani hujui?
Jamani, asubuhi sana. Kwanza ligi ndo kwanza marathon. Ligi ni marathon, umenielewa, ni mbio ndefu.
Wanasema
Ndo haya.
hesabu ni mapema sana asubuhi.
Wewe sikiliza, sikiliza, sikiliza. Simba nakukumbusha msimu uliopita alituacha pointi ngapi? Kama mnakumbuka. Tumefungwa na Tabora, tumefungwa na Azam, alituacha pointi ngapi? Si huyu huyu. Mwisho wa siku. Kwa Simba kusema sasa hivi bingwa, wacha ndio wajifurahishe wakati wao. Umenielewa? Na mimi nawashauri wakati huu kuna international break. Wapige hivi ndo wameshika nafasi ya kwanza.
Nafasi ya kwanza na zinapostiwa sana wakiwa kileleni, wanasikia baridi
Ndio na mimi ninachotaka kwamba for this time wa screenshot huu msimamo. Baada ya international break. Baada ya international break baba anarudi. Huu msimamo wa screenshot mapema. Bwana, na sisi tuliongoza ligi. Na sisi tuliongoza ligi. Vinginevyo Yanga kirudi akishachukua msukani. Nahodha akishakaa pale. Chombo akiendi mlama baba. Chombo akiendi wapi? Mlama. Ubingwa tunaubeba. Kwa Simba wakati wa kufurahi ilikuwa wakati wa usajili, wajitekenye kidole, wajipige pilipili kwenye nani, kwenye moshi, wapige chafya, umenielewa? Lakini wakati ligi imeanza, palianza kuchangamka baba. Kwamba kwa mchezo huu hamna. Mimi leo ninavyozungumza nina haki ya kujidai. Nina haki?
ya kujidai.
Romain Folz ametuletea makombe haya. Makombe haya. Tanzania sasa hivi tunavyozungumza ni timu mbili au vilabu viwili vyenye makombe. Yanga na Singida. Singida amechukua CECAFA, Yanga amechukua Lion Sport kwa wageni, amechukua mbele ya nani? Ya Simba anayefugwa na GSM mjini. Mmenielewa? Tuna makombe haya. Kwa anavyosema hilo kombe jingine halijulikani. Mkumbushe na wewe ulilokabidhi. Msimu umeisha ametukabidhi, msimu umeanza ametukabidhi. Tunakuelekea anashindwaje kukabidhi? Kwa zile pointi mbili tulizopoteza kwa Mbeya City. Umenielewa? Zipo kwa Simba. Sisi hatuna wasiwasi. Hatuna mashaka kabisa. Tunaamini ubingwa bado upo mikononi mwetu.
Kiwango bora cha wekundu wa Msimbazi dhidi ya Namungo akikutishi Uchebe.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza game ya Namungo na Simba, mimi naomba TFF na bodi ya ligi waifanyie uchunguzi. Game ya Simba na Namungo, game hii ifanyiwe uchunguzi. Ina vinasaba vya rushwa. Hii game ina rushwa. Huwezi ukaniambia Mgunda na Matola wanashindwa kufanya mawasiliano. Wakati Mgunda akija Simba anakuwa kocha mkuu, Matola anakuwa msaidizi. Jana amekutana kocha mkuu na kocha msaidizi. Kocha msaidizi anapata matokeo. Jana kama mmeshuhudia game, Namungo anapata penalty, kocha Mgunda anacheka. Anaambia nyanyuka tuendelee na game. Namungo timu yake, kocha anayetafuta matokeo. Unapata penalty unaambia mchezaji wako nyanyuka tuendelee. Inaumiza sana. Namungo kabla Mgunda hajawepo pale alikuwa anaisumbua Simba. Kwa nini baada ya Mgunda kwenda Simba nani Namungo? Simba anapata matokeo kiwepesi tu. Mgunda nani Namungo imekuwa imekosa mvuto. Haina upinzani kwa Simba. Na wakumbushani Simba naenda pale Namungo Lindi. Simba nalia. Uongo kweli? Mwaka jana ameenda ameokota kiwepesi. Leo anakutana naye kiwepesi. Kuna vinasaba vya rushwa game ya Namungo na Simba iuchunguzwe. Mimi nasema Uchebe Yanga, ile game ichunguzwe, ina vinasaba vya rushwa.
Uchebe, mbali na yote unayoyasema, lakini kuna wachezaji ambao wameshaini sana kwenye mchezo ule, na kwa wekundu wa Msimbazi wanasema ni sajili bora ambayo imeshaonekana mpaka hivi sasa. Rushine De Reuck ameonyesha kiwango bora sana mpaka hivi sasa kwenye michezo yote ya ligi ambayo amecheza na ameingia kambani siku ya jana.
Nakuuliza, ngao ya jamii Rushine Rock, huyo Rushaina ex wa msemaji fulani kipindi cha nyuma. Ngao ya jamii alikuwepo hakuwepo?
Alikuwepo.
Alishaini. Nakuuliza alishaini? Mwandishi, si umeniuliza swali?
Tujibu wewe Uchebe.
Nakuuliza wewe.
Wewe unaonaje?
Sio kila siku nijibu mimi tu.
Wewe unaonaje?
Rushaina kwenye game ya ngao ya jamii alishaini?
Wewe unaonaje?
Hakushaini, hakuonekana. Sasa wewe unasemaje kwenye game ya vinasaba useme ameshaini? Ambapo anaenda mabeki wanasimama tu wanapiga picha. Umenielewa? Wanapiga picha. Mtu anatoka huku beki anaenda kushambulia wala hawana mpango. Kocha anaambia acheni, waache hao wafanye mambo yao. Unasema mchezaji anaonekana?
Wewe hujauona uwezo.
Mchezaji anaonekana kwenye mechi kubwa.
Wewe hujauona uwezo wake.
Weka kombe pale, mweke Rushaina tuone kama anaonekana. Tufanye hivi, si wamecheza jana. Tuwape siku 5 wapumzike, tukutane na Yanga. Tumwambie lete kombe tuweke hapa mezani. Ndio tufanye, tunamaliza ligi. Twende Simba mimi na wewe. Rushaina kama mtamuona.
Asubuhi ya leo Ahmed Ally ameiomba bodi ya ligi iwape mchezo mwingine asubuhi ya leo.
Ndio maana nasema unajua, tunajua kwenye nchi yetu kuna watu ambao wamepewa vipaji vya kufurahisha. Ila naona sasa hivi hata wakina Makonde, nao Makonde wanakuja. Umenielewa? Nani Harmonize wa Mtwara sio? Naye huyu kapata wa Mtwara. Nao kwenye burudani watu wa Makonde nao wanakuja. Umenielewa? Leo hii kwanza ilitakiwa tuombe msamaha na Yanga. Umenielewa? Leo huyo msemaji unayemsema kulikuwa na vikao vilikuwa vinaendelea vya kumtoa. Vya kumtoa. Sisi tumepiga kelele tumemrudisha pale.
Yaani Ahmed Ally mnamrudisha Simba kwa Yanga.
Yuko kwa ajira kwa sababu ya midomo yetu sisi wana Yanga. Nani asiyejua kibarua chake imeshikiliwa na sisi wana Yanga? Kwa hiyo sometime anavyokuwa anaongea, sometime kama anajitukana mwenyewe hivi, hatumuelewi. Kama mabosi wake ambavyo hamuelewi, na sisi wana Yanga hatumuelewi sasa hivi. Umenielewa? Kwa hiyo anakurupuka. Kuna vitu anaongea hata havipo kwenye system. Leo hii mtu amekujeruhi mara 6. Unapata jeuri wapi kusema namhitaji leo? Sasa hivi hiyo jeuri inatoka wapi? Kama una mtindikio wa ubongo wewe. Na kuuliza mwandishi. Yaani mtu akakubamiza anavyotaka. Yaani ukilala ukiamka na kugonga tu vibao. Unapata jeuri wapi ya kwamba namhitaji tena huyo mpinzani? Hata ngumi haziko hivyo. Hata sheria za ngumi haziko hivyo. Itafika sehemu bodi ya ligi na TFF watakuwa wanaanza kuionea huruma Simba inavyoenda kukutana na Yanga. Ni namna gani waweze kulinda matokeo au kumsaidia Simba?
Wanasema ndo kichaka mnachojifichia kisa mmewafunga.
Sio kichaka. Sio? Mimi nasema hivi, naomba niweke wazi, naomba hii tena muipeleke. Yanga kumfunga Simba ni bora uambiwe Yanga tule mkate wa kikinga, tunaweza kuona mgumu kuliko kumfunga Simba. Simba hana ugumu wowote mbele ya Yanga. Yanga leo hii sisi wana Yanga ukituambia mkate wa kikinga huu hapa na Simba hii hapa, tutaona mkate wa kikinga ni mgumu kuliko Simba. Mkate wa kikinga naweza nikahangaika kutafuta chai ya rangi ya maziwa vyovyote vile, hata maji ninywe nilainishe ule mkate, lakini sio kuifunga nini Simba. Hata tungekaa mwaka mzima mapumziko, wachezaji watoka walikotoka waseme Simba hii hapa tunaipofoa. Tunaipofoa. Kwa Simba hana jambo lolote. Tena ukimwona mwana Simba yeyote mwambie hivi, Uchebe Yanga ametoa kauli moja tu, Simba msimfokee wala msiongeleshe Yanga kirahisi. Mnavyoenda kuongea na Yanga jifunze heshima. Sisi ni level nyingine na wao. Wao wapigizane kelele, wawatanie Namungo, wawatanie Fountain Gate. Umenielewa? Ila wanapokutana kwa Yanga waweke break. Wanajua kabisa huyu ndio father wa mpira. Umenielewa? Bila mimi Simba haipo. Bila mimi Simba, Mimi ndio nimemleta mjini. Mimi nimempa jeuri ya kuishi mjini. Ninamfundisha mpira mimi. Simba asipocheza na Yanga hawezi kujua madhaifu yake. Umenielewa? Leo hii nazungumza anafurahia. Mimi nimecheza na Mbeya City nimetoa sare. Simba kwake ni furaha. Anachinja hadi ng'ombe, anaweka sherehe na familia yake. Umenielewa? Lakini uwezo kaja ukasikia mimi nimemfunga Simba nikaweka sherehe. Hiyo biashara haipo.